Tumesema hivi, kwa kuwa tunaanza ni robo, tunatakiwa tulete debe kwa mwenye nguvu na kwa mwenye pesa. Tunachagua uongozi leo hapa wa kukusanya chakula. Yoyote mwenye nguvu, hata kesho alete chakula, tarehe tuliyopanga ya chakula, yeye chakula kitakuwa kiko wapi? Leo hii watoto wa Kapuya Sekondari ni marufuku kwenda kuchota maji kwa Masebo, kwa sababu pale wamelima miogo mitamu. Wanapochota maji wanapita wanang'oa na mihogo. Kesi zimekuja hapa, ni aibu mtoto kukamatwa ameiba mhogo. Niwaombe ndugu zangu, hebu tuache mzako ni chakula. Tarehe 1 mwezi wa 3, si ndio watoto waanze kula chakula? Bila chakula kiwepo shule.
Ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Kaliua Magharibi Mohamed Makamba akiweka bayana maazimio ya wazazi ya kuchangia debe moja la mahindi kwa ajili ya wanafunzi kupata chakula shuleni. Aidha, maazimio hayo yamefikiwa kwenye kikao na wazazi kilichofanyika shuleni hapo, ambapo afisa tarafa ya Kaliua Bethod Mahenge amewataka wazazi kulipa kipaumbele swala la wanafunzi kupata chakula shuleni.
Uchungu wa mwana, ninyi ndio wazazi mliopo hapa, tukisaidiana sisi serikali tusaidizane kwenye jambo hili la chakula. Ukiwa na mtoto ujue kabisa huyu shuleni kunatakiwa chakula. Mzazi mmoja kanifurahisha sana, tubadilishane, wazazi waje shule afu watoto waende nyumbani. Tuone kama wazazi mtakaa wiki hapa nyinyi, kwamba muingie saa 1:30 mtoke saa 11 bila kula, kama itawezekana. Na mbaya zaidi hawakai tu, unajua bora kukaa tu. Hawa hawakai tu, wanapewa maarifa mbalimbali huko. Kwa hiyo kichwa kinafanya kazi, ubongo unatumika. Lazima wawe na chakula. Tunategemea baadaye waje wafaulu. Wakifeli unalaumu serikali, walimu, tatizo. Nimewaambia kufaulu kuna mchango wa mambo mengi. Sio tu kumleta shuleni, sio tu kuvaa uniform ndio tayari anafaulu, hapana. Pamoja na walimu kupambana, lakini na sisi wazazi tuna majukumu tufanye. Yaani nawaomba sana kila mmoja aguswe, aone kwamba jambo la chakula ni la muhimu.
Baada ya kuona kwamba tulikuwa na zero 33, tulichukua hatua madhubuti ya kuwaita wazazi wa kidato cha pili na tukawekeana mikakati tufanye nini. Kama hivi tutaweka. Pia tukaambia wale chakula. Tulishikana mikono hapa tukapambana. Kutoka kwenye zero 33 tukapunguza mpaka zero zikabaki zero ngapi? 13. Na kipindi hicho tulikuwa hatuna 1, 2 zilikuwa 1, 3 ilikuwa 5, zile zilikuwa ni 4 na 0. Tukatoka pale mpaka tukafika kule. Lakini tukasema hapana, tuitane sasa, tunaingia mwanzo wa mwaka. Kazi ya kufundisha sio kazi rahisi.